Kwingineko, timu ya taifa ya mchezo wa tenisi ya wachezaji wanaotumia viti vya magurudumu itashiriki katika mashindano ya tenisi ya kufuzu kwa mashindano ya dunia ya BNP Paribas barani Afrika ambayo yataandaliwa baina ya tarehe 7 na 11 mwezi ujao jijini Abuja, Nigeria.
Timu hiyo ambayo inajumuisha wachezaji wanane wakiwemo wanaume wanne na wanawake wanne itashiriki katika mashindano ya kufuzu kwa mashindano ya tenisi ya dunia ya BNP Paribas yatakayoandaliwa jijini Abuja, Nigeria mwezi ujao. Mashindano hayo yamevutia zaidi ya timu 100 kutoka kwa mataifa 50 na yatatumiwa na wachezaji kufuzu kwa michezo ya mwaka huu ya Paralimpiki jijini Paris.
It's not the first time. You have heard we have qualified 4 times before. We should now qualify the 5th time. All the way to Nigeria. In fact, yesterday, we are having an international tennis committee on wheelchair. There are a few changes that are going to be introduced, and the players will get to know them very, very soon, as will the managers of the various teams.
Mchezaji anayeorodheshwa juu humu nchini Jane Ndenga, ambaye kwa sasa anaorodheshwa 88 duniani, anakaribia kufuzu kwa michezo ya Paralimpiki. Katika juhudi za kujiandaa kwa mashindano hayo, timu hiyo itashiriki katika mashindano ya tenisi ya VEMP yatakayoandaliwa baina ya tarehe 3 na 6 mwezi ujao jijini Abuja, Nigeria.
I will just thank the government very, very much for having sponsored this event. I think following the meeting we had just the other day, we are already seeing the results and the fruits thereof. They had said they will sponsor us on events that will benefit our players.
Ni mara ya 13 mfululizo kwa Kenya kushiriki katika mashindano ya dunia ya BNP Paribas. Nora Mwangi, Darubini Michezo.